Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo mtazamaji wa MCL Digital. Karibu na nikukaribisha tena kwa siku nyingine katika uchambuzi wa dondoo ya habari za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Tumekuwa tukiangalia hapa habari ambazo zilikuwa zimechukua nafasi kubwa katika kurasa za mbele kwa magazeti haya. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2019. Ni Ijumaa iliyo njema kabisa, na moja kwa moja ni kupitishe sasa katika vichwa vya habari vya magazeti haya, na ninaanza na gazeti la Mwananchi kama ilivyo ada. Habari kubwa ambazo zimepewa uzito katika gazeti hili kwa siku ya leo ni Seti na Rugemalira, wafanyabiashara hawa wakubwa ambao wamesota muda mrefu gerezani wakiwa mahabusu, wameweza kuandika barua kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Ni kwa sababu zipi? Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo linakupa undani zaidi wa habari hiyo. Ukiachana habari hiyo sasa, gazeti la Mwananchi pia limekuletea habari inayohusiana na Tundu Lissu, mwanasheria mkuu wa Chadema, kudai kuwa hataweza kurudi hapa nchini katika kipindi cha sasa hivi kutokana na sababu za kiusalama. Amejaribu kueleza hilo. Undani zaidi wa habari hiyo unaweza kupata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Ukiachana habari hiyo sasa, habari nyingine ambayo imepewa uzito pia ni rubani asimulia maajabu ya kusafirisha mwili wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kipindi cha miaka 20 iliyokufa baada ya kuwa amefariki dunia. Kumbuka tu ni kipindi cha kuelekea kumbukizi. Makala hii inakuja ikiwa ni sehemu ya kuelekea kumbukizi ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa. Ukiachana habari hiyo kwa undani zaidi unaweza ukapata nakala kwa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Habari nyingine sasa kwa upande wa gazeti la Thecitizen, gazeti ambalo linaandaliwa kwa lugha ya Kiingereza kwa siku ya leo limekuja na uchambuzi wa ripoti ya Benki Kuu ya Dunia. Ni kuhusu hali ya uchumi kwa mwezi Septemba. Gazeti la Thecitizen limejaribu kuangazia ni sababu zipi zilizosababisha mauzo katika mazao ya kilimo kuweza kuporomoka. Gazeti la Thecitizen linakuja na majibu zaidi kuhusiana na changamoto hiyo katika mauzo ya mazao ya kilimo. Habari nyingine pia ni mfanyabiashara Seti pamoja na Rugemalira kuandika barua kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini. Habari hii pia tumeweza kuiona katika upande wa gazeti la Mwananchi kama ambavyo nimekueleza hapo awali. Lakini habari nyingine pia inatokea kwenye kongamano la kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo inaendelea. Katika nakala ya gazeti la leo, gazeti la Thecitizen limejaribu kufanya uchambuzi wa maeneo ya msingi ambayo yanaweza kuzingatiwa zaidi na Watanzania kuelekea kumbukizi hiyo ya kumwenzi baba wa taifa. Ukiachana habari hizo sasa kwa upande wa gazeti la Thecitizen na Mwananchi, tuangalie kwa upande wa gazeti la michezo, gazeti pendwa kabisa la Mwanaspoti. Habari kubwa iliyopewa uzito katika gazeti hili kwa siku ya leo ni Mwarabu atishia amani Jangwani. Ni Mwarabu yupi? Kumbuka ni Pyramids. Kumekuwa na minong'ono sana ambayo imeanza tangu jana kuhusiana na kikosi cha Pyramid pamoja na uwezo wake, ikiwa ni hofu tupu kuelekea katika klabu ya Jangwani ya Young African. Habari kwa undani zaidi kuhusiana na uchambuzi wa kikosi hicho cha Pyramids pamoja na thamani nzima ya kikosi hicho, gazeti la Mwanaspoti linakupa undani zaidi wa habari hiyo. Lakini pia kwa upande mwingine gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, kocha wa Taifa Stars awakomalia akina Mkude, ni kwa nini na kwa sababu zipi? Gazeti la Mwanaspoti linakupa undani zaidi wa habari hiyo. Habari nyingine ni Dante Mwinyi waitia doa klabu ya Yanga, ni kwa nini na katika mazingira gani? Gazeti la Mwanaspoti linakupa nafasi ya kuweza kujua undani zaidi wa habari hiyo. Zaidi ya hapo, mimi nafunga jarida kwa asubuhi njema ya leo, na nikutakie tu asubuhi njema uweze kujiongea na kupata nakala yako ya gazeti la Mwananchi au Thecitizen au Mwanaspoti katika kibanda chochote ambacho kipo karibu na wewe kwa ajili ya kunufaika na habari ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Zaidi ya hapo, nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea katika MCL Digital. Hadi wakati mwingine, nikutakie asubuhi njema na kwaherini.
Subscribe MCL Digital.